Kuna ibada maalum ambayo ni ibada ya maandalio kwa ajili ya kambi linaloanza siku ya kesho. Amen. Lakini nikiwa katika ziara punguza high, ongeza low kwenye line ya mic na kwenye line ya muziki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Mungu libarikiwe sana. Siku ya leo Mungu ameandaa zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka umakinike sana kwa ajili ya makusudi ya Mungu kwa siku ya leo kuwekwa hapa. Nikiwa kwenye ziara, tafadhali, naona kuna fundi mitambo watatu wote nashindwa kurekebisha hiyo maiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa kwenye ziara, nimekuwa kwenye ziara 7 kwa mfululizo toka nilipoondoka hapa na kuwa na ziara mpaka namaliza ziara ya mwisho kabla sijarudi hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi kwa kambi la maombi. Nimekuwa na ziara 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa Tanga, ziara ya mwisho nikiwa Tanga, Mungu alinena nami kwa ajili ya siku ya leo. Amen. Na nitawaambia alinena nami nini. Na niliporudi kutoka Tanga, tukaendelea na ziara zingine ya kuelekea Matobo pamoja na Msonge. Nikiwa pia kwenye ziara ya mwisho Msonge, pia Mungu akanena nami kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia wakati nimepanda madhabahuni, pia Mungu amesema nami kwa ajili ya siku ya leo. Amina. Katika utatu, katika mambo matatu yanawakilisha utatu mtakatifu. Amina. Mimi nataka niweze kusema nanyi. Niliambiwa hivi, kabla Mungu hajaruhusu kuwatembelea watu atakaowakusanya kwenye kambi la maombi, anahitaji kwanza kulitembelea kanisa. Amina. Sawa? Na kuwabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili ambayo nimepata nafasi ya kusimama mbele yenu, nimewafafanulia kuhusu leo. Amina. Nasema siku ya leo kuna watu ambao watabarikiwa baraka za rohoni na za mwilini. Ningekuwa wewe ningepiga makofi na vigelegele. Lakini nikawaambia siku ya leo kuna watu wataponywa magonjwa yao na watasahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini sisemi yaliyo yangu, inasema yaliyo yake Bwana. Amina. Ambayo Mungu alinena nami. Niliwaambia Jumapili iliyopita kwamba ninapotoka hapa kuzunguka na sehemu mbalimbali lazima nirudi hapa. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu liko kusudi la Mungu hapa. Amen. Na nikawaeleza kuna watu leo watabarikiwa. Na anaposema kuna watu watabarikiwa, na watabarikiwa kweli, na ni baraka zitakazotembea kwenye familia. Nilipokuwa Tanga, wakati nafanya maombezi, aliponikumbusha wale wanawake wakati nilipokuwa na waaga hapa, niliwaambia kwamba nimeona Mungu akinionyesha wanawake wakiwa wanalilia, na wakati wakilia wakiniambia njoo utusaidie. Niliyasema mambo hayo kabla sijaanza ziara. Wangapi wanakumbuka?
Na nikamuita mtumishi wa Mungu Mchungaji Erisia ambayo tuko pamoja katika hii huduma, nikamwambia tafadhali, Tanga kuna mahali kuna wanawake wanalia. Sasa Mungu nilipomuuliza hao wanawake wako wapi, akaniambia ni Tanga, ila sikuwa najua ni Tanga ipi. Nilipoanza ziara, wakati namaliza ziara ya mwisho, wakaja watu wenye shida mbalimbali, wenye mateso mengi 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 mengi, wenye uvimbe, wenye upofu, wenye mateso chungu nzima, wenye matatizo chungu nzima ya ndoa, wakiwa wanalia. Jamii kubwa ya Kiislamu, jamii kubwa ya wafugaji, jamii kubwa ya watu mbalimbali wakiwa kule. Wakati ninawasikiliza na kuwahudumia, ndo nikakumbuka kile kilio cha wanawake waliokuwa wakinililia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na cha ajabu, Mungu aliwatendea miujiza ya kushangaza. Wakati Bwana anawatendea miujiza ya kushangaza, ndipo nikakumbushwa kwamba wanawake nilioletewa wakiwa wanalia ni hao. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikajulishwa kabla ya kambi la maombi napaswa kuwa na ibada maalum kwa ajili ya watu wote watakao kuwepo mahali hapa. Amina. Jumapili ya leo, namaanisha Jumapili ya siku ya leo. Amina. Jumapili ya siku ya leo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa sita. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tafadhali naomba wewe uliye makini, wewe ambao unatunza kumbukumbu. Unajua kuna watu wanatunzaga kumbukumbu, lakini kuna watu wanapotezaga kumbukumbu. Kuna watu hawatunzagi kumbukumbu. Kuna watu wanaweza kuandika vitu wakatupa tu. Kuna watu wanatunza. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ukiniuliza document ya mambo ya vitu ambavyo niliviandika nikiwa kijana, naweza nikakuonyesha. Sawa? Jifunze kutunza kumbukumbu, itakusaidia. Amina. Na ukitaka kutembea na Mungu na kuziona baraka za Mungu, jifunze kutunza kumbukumbu. Haleluya. Kumbukumbu ni vitu vya kimsingi sana katika maisha yetu ya kimwili na ya kiroho. Haleluya. Nataka niwakumbushe mambo ya msingi. Mungu alipomtokea, aliposema na Yusufu, alikuwa kijana mdogo sana. Amina. Lakini yale maono ya kuinuliwa yalitimia akiwa na miaka 40. Lakini yalikuja kwake akiwa kidogo, akiwa kijana mdogo. Mnanielewa vizuri? Wakati Mungu anampatia Ibrahim kwamba uzao wako utapelekwa, utakwenda nchi ya utumwani, alikuwa hana mtoto. Amina. Lakini yote yalitimia. Kila ahadi ya Mungu hutimia. Sawa? Na kila makusudi ya Mungu hutimia. Ile inategemea ni nani mvumilivu, nani mstahimilivu, nani anatunza kumbukumbu kuyafuatilia mambo ya rohoni yanayohusu maisha yake. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Ukitaka kutembea na Mungu, kwanza jitahidi kuwa makini hapa, si ndio? Yaani kabla ya ukiroho wa ndani, ile akili tu ya kuumbwa, si ndio? Kwa sababu sisi tutofautishwa na viumbe vingine vyote, tutofautishwa na wanyama na ndege wa angani na viumbe vyote, si ndio? Mwanadamu alitofautishwa na viumbe vyote. Kwa hiyo mwanadamu amepewa akili, kila kiumbe kina akili, si ndio? Ndio maana hata ndege, hata kuku unaowafuga wanajua kutoka nje na wanajua kurudi ndani jioni, si ndio? Ng'ombe, mbuzi na kondoo hivyo hivyo, sawa? Na hata ndege wengine wa angani wasiofugwa unaona wao wanaongozana. Amina. Kila kiumbe kina akili, lakini sisi tumetofautishwa na viumbe, tumepewa kitu kinaitwa ufahamu. Amina. Ufahamu na akili ni vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wazazi walio wema ambao wanahitaji kutembea na Mungu zaidi kwenye maisha yao, lazima watunze kitu kinaitwa kumbukumbu. Ibrahim alimrithisha Isaka kumbukumbu za kuzaliwa kwake, kukua kwake na ahadi ya Mungu, na Isaka akaziendeleza. Amina. Kilichosababisha ni nini? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa anatunza kumbukumbu. Sawa sawa. Katika maisha yetu, ukitaka kutembea na Mungu, jifunze kutunza kumbukumbu. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Naomba mnielewe na kuelekea.
Mimi ni kati ya watu waliokutana na waliosikia sauti ya Mungu nikiwa na miaka 7. Nianza kuisikia sauti ya Mungu naye mtumikia leo nikiwa na umri wa miaka 7. Nilianza kuyaona maono ya utumishi huu nikiwa na umri wa miaka 6. Lakini mpaka sasa naweza nikakuhadisia ilivyokuwa na kwenye umri huu na kwa kiwango gani Mungu ameyatimiza. Amina. Sipotezi kumbukumbu. Naweza nikakwambia hata siku ile Mungu aliposema na mimi nilikuwa mazingira gani, ilikuwaje na aliniambia nini, na katika yale aliyoniambia ni kwa kiwango gani ametimia. Bwana Yesu sifa. Watakapokuwepo kwenye kambi hili nitakuwa na sehemu ya kutoa historia ya utumishi wangu. Amina. Bwana Yesu sifa. Katika mambo mengi Mungu aliyoahidi, kwa kiwango gani Mungu ameyatimiza. Amina. Na nitawaonyesha, nitawaeleza yaliyoko mbele, na kwa watakaofuatilia wataona kwa macho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka niwaambie, kumbukumbu ni kitu cha msingi sana, inakupatia umakinifu. Yaani kabla ya ule ukiroho wa ndani kabisa, kama unamcha Mungu, yaani umakinifu ya kile Mungu anasema, unakishika kwa kiwango gani, unakitunza kwa kiwango gani, unakihifadhi moyoni mwako kwa kiwango gani. Bikira Maria akutajwa kuhusu masuala ya maisha ya kiroho, alitajwa kuweka neno moyoni. Amina. Yale aliyoambiwa na malaika aliyaweka moyoni. Amina. Ninaweza kuzungumza siku ya leo iwe ni siku ya kutunza kumbukumbu, lakini kuna watu hapa hamtaweka umakinifu. Naeleka vizuri? Lakini kuna watu unaweza ukaweka umakinifu wa kutunza. Sawa sawa. Mbingu zikinena zimenena. Kwa sababu nimewaona watu leo, kuna watu ambao wataponywa na hali ya magonjwa yao itafutika kabisa, hawataiona kwenye maisha yao. Lakini kuna watu siku ya leo mkono wa Mungu utawagusa na watabarikiwa, na itakuwa watu ambao wako makini kiroho na kutunza vitu hivi. Siku vitakapotokea akafikiri ni kwa akili zake vimetokea. Sawa? Kuna mambo Mungu akiyaweka juu yako, haidhalishi ni muda gani anatimia, lazima ujue ni Mungu muumba mbingu na nchi. Haya ni mambo aliyanena kwa kinywa cha mtumishi wake na akayatimiliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inahitaji umakinifu sana katika mambo ya rohoni. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Naomba unielewe kwa makini. Kila wewe ulioko hapa ni wa thamani. Amina. Kila ulioko katika hii nyumba ya Bwana ni mkono wa Mungu umekuleta, na Mungu ana mpango na wewe siku ya leo. Amina. Kwa hiyo ukae hapa ujue uko mbele za Bwana na unahitaji mpango wa Mungu utimizwe juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wananielewa? Mnanielewa? Naomba munielewe. Naomba munielewe. Ninayo mambo matatu juu yenu. Tazungumza nanyi kuhusiana kambi. Kesho tunaanza kambi mapema tu asubuhi. Leo kuna watu wanaanza kuingia kutoka mikoa na sehemu mbalimbali. Haleluya. Kwa hiyo kambi kesho inaanza asubuhi. Limegawanyika katika makundi mangapi? Mawili. Kuna siku tatu za operation ya ukombozi na uponyaji usiokuwa kawaida. Amina. Lakini pia kuna siku tatu za mtembeleo wa Mungu kwa mafuta ya kiutumishi, kuinuliwa kiroho na kubadilisha historia za maisha yao. Amina. Ningekuwa wewe ningepiga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapoahidi kututembelea, anatutembelea akiwa na makusudi. Amina. Lakini Mungu ataanza kututembelea leo. Amina. Kuna mambo yanafanyika leo. Kwa wewe uliyepata nafasi ya kuwepo hapa na ukawa umedhamiria kupokea, na nyinyi mliofuata kanuni ya kuzipokea baraka za Mungu siku ya leo, ninawahakikishia iliyo kweli mtamuona Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini jambo la pili, nitamtambulisha Mungu kwenu. Amina. Tamtambulisha Mungu aliyekuumba yukoje. Amina. Tamtambulisha Mungu kwako aliyekuumba yukoje na anataka nini na nini kitatokea. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lakini jambo la tatu, Ni uponyaji na miujiza itakayotokea kwenu. Amina. Sasa unaweza ukajiuliza swali, je, anaanzia wapi? Anaanza utambulisho wa kambi, si ndio? Anaanza kututambulisha Mungu, anaanza uponyaji na ukombozi, sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe Mungu mtu angekuuliza ungetamani nianze na nini? Kwenu. Sema uponyaji kwenu. Sema uponyaji kwenu. Kuna wagonjwa hapa? Kama kuna wagonjwa onyeshe mikono. Kama unajua ni mgonjwa yote nyosha mkono. Kama unajua ni mgonjwa wa aina yote nyosha mkono. Nyosha mkono namaanisha. Kama kuna wagonjwa wote naomba msimame. Naomba msimame. Naomba msimame. Simameni tu, simameni. Uponyaji unatoka wapi? Unatoka wapi? Unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Amina. Je, unafahamu Mungu anajua maisha yako? Wangapi wanafahamu kama Mungu anajua maisha yake? Okay, ni sawa. Mungu anajua maisha yako. Sawa? Lakini nataka niwaambie uponyaji wa Mungu ukoje? Uponyaji unatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Mwenyezi. Amina? Sawa? Uponyaji ulianza duniani lini? Ulianza duniani baada ya Yesu au kabla ya Yesu? Kabla ya Yesu au baada ya Yesu? Baada ya Yesu kuja duniani au kabla ya Yesu kuja duniani? Baada ya Yesu. Okay, wangapi wanasema uponyaji ulianza kuja duniani baada ya Yesu? Wanyoshe mkono. Wangapi wanasema kabla ya Yesu? Wangapi wanasema hawajui? Hapo sasa. Wengine hawanyoshi, wengine hawasemi, lakini wanahitaji uponyaji, lakini hawajui uponyaji unatoka wapi. Amina. Lakini vizuri leo kuelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ni vyema kujua unachokipokea kinatoka wapi. Unaweza ukawa na mashaka na hicho. Amina. Na shetani alivyo, kwa sababu unaweza ukapokea kitu cha thamani usijue kinatoka wapi, akakunyang'anya ndani ya muda mfupi. Amina. Kwa sababu hujui. Ni sawasawa na mtu asiyejua dhahabu, si ndio? Ukikuta mtoto anachezea dhahabu na ajui, unaweza ukamdanganya tu ukampatia shilingi 100 ukachukua dhahabu mkononi mwake, si kweli? Na ajui kama ana kitu cha nini. Na sio mtoto tu, hata sisi hapa kuna watu ambao hawajawahi kushika dhahabu, si kweli? Unaweza ukaokota kitu unaona ni kijuajue fulani, si ndio? Lakini akaja anayekijua akaona unachezea nini? Kitu cha thamani. Vipawa vya Mungu, vitu vinavyotoka mbinguni ni vya thamani, ila wanaovipokea hawajui uthamani wake. Tuko sawa sawa? Kabla sijawatambulisha kuhusu Mungu, nataka niwatambulishe kuhusu uponyaji wake. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na utakapojua, utakapotambua uponyaji wake, itakupa kujua na watumishi wa Mungu wa kweli duniani. Amina. Duniani kuna watumishi wengi. Amina. Na duniani kuna miungu mingi, si ndio? Lakini ipate kujua kati ya miungu iliyoko duniani, si ndio? Na Mungu wa kweli ni yupi? Amina. Na kati ya watumishi walioko duniani, watumishi wa kweli ni wapi? Amina. Huwezi kufahamu hivi vitu, lazima uelewe kwa undani, na si tu kuelewa, na uone matokeo ya kile unachoambiwa. Amina. Mpatie Yesu makofi vigelegele. Watumishi wengi duniani husema Mungu amenituma, si ni kweli? Mungu ameniita, si ndio? Ni sawa, ni sawa, ni sawa, lakini Ukweli uko hivi, ukweli uko hivi, kwenye rekodi ya kihistoria ya kutoka kuumbwa kwa msingi wa ulimwengu, amina, hasa kwa majira yetu ya nyakati za mwisho, amina, watumishi wote tunawakilisha yeye aliyetumwa, amina. Aliyetumwa nani? Eh? Yesu. Amina. Tunamwakilisha nani?
Yesu.
Aliyetumwa. Sawa. Na watumishi wengi hasa haya kwenye kambi, kwa sababu utakuwa na wachungaji na watumishi mbalimbali, si ndio? Mtaelewa kwa mapana, msikose kwenye kambi. Amina. Usikose kwenye kambi. Hii ni kambi la kihistoria. Amina. Lina mtembeleo usio kwa kawaida. Amina. Iko hivi kirahisi sana, nataka muelewe, alafu nataka muone kwa macho. Amina. Kwenye kitabu cha Nabii Isaya, Mungu aliitisha baraza mbinguni, sawa? Akasema ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu, si ndio? Hakusema ni watume wa kina nani. Alisema ni mtume, ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Amina. Mtumishi aliyetumwa kuiwakilisha mbingu na mamlaka ya mbingu ni mmoja. Amina. Ni Yesu peke yake. Ambao uweza wake ulinenwa kiunabii. Tuko sawa sawa? Uponyaji wake ulitabiriwa na Isaya na manabii wengine kwamba atakuja duniani, atapigwa mijeledi, na kwa kupigwa kwake sisi tutapona. Amina. Na ni kweli akazaliwa, bikira atachukua mimba, sawa, atazaa mwana, jina lake ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Amina. Na mahali pengine ataitwa Yesu, sawa, na yote yakatimilika. Amina. Lakini kabla hajaondoka akaweka tenasara, akaweka watumishi, si ndio? Ma wengine akawatuma waende kila mahali, wamtangulie kwenda kila mahali, kukusudia kwenda mwenyewe. Amina. Akawainua mitume na akawaweka, akawapatia majukumu ya kiutendaji. Amina. Sisi tunatenda kazi pamoja na yeye aliyetumwa. Amina. Unaweza kunielewa bado? Bado hujanielewa, utanielewa tu baadaye. Amina. Kwa sababu nitamuita aliyetumwa, atakuja dakika chache zijazo. Amina. Unaweza kusadiki ninachosema? Alafu leo sintawagusa. Sintawagusa. Si ndio? Hata uponyaji wote utakaotendeka sintagusa mtu, si ndio? Nitagusa mtu ambaye Bwana ataniruhusu nimguse, sawa? Alafu baada hapo nitawatambulisha kuhusu Mungu aliyemtuma Yesu ni nani. Amina. Na baraka zake zikoje? Kwa sababu usipojua baraka inatoka wapi, huwezi kuzipokea baraka. Utapokea riziki. Unaelewa vizuri? Unaweza ukaziomba baraka lakini zisije kwa sababu hujui unachokiomba ukijui. Leo nataka niwatambulishe kuhusu Yesu na uponyaji wake. Amina. Na nikwambie uponyaji wake unatoka wapi. Amina. Na huu uponyaji ukoje? Okay. Manabii walitabiri kwa habari ya kuja kwa Kristo. Sawa? Uponyaji ulitabiriwa wa Yesu Kristo ulitabiriwa kutoka enzini Yesu hajazaliwa, si ndio? Kwamba atakuja duniani, atapigwa mijeledi, na kwa kupigwa kwake sisi tutafanyaje? Anayeambiwa atakuja na uponyaji hajaja bado, si ndio? Lakini atakuja duniani, si ndio? Atapigwa mijeledi. Akishapigwa mijeledi, kupitia kupigwa kwake mijeledi, si ndio?
Yaani anapopigwa sisi tunapokea nini? Kwa hiyo uponyaji ulikuwepo kabla Yesu hajafanyaje? Uponyaji ni wa enzi, unatoka kwenye kiti cha enzi, amina, ni wa Mungu Mwenyezi, amina, ambao anauachilia kwake mwanaye wa pekee, kipenzi cha moyo wake, si ndio? Aje duniani ili watu wapate kumwamini Mungu katika Yesu, watu watubu dhambi zao katika Yesu, watu wasafishwe dhambi zao katika Yesu, amina. Wapokee mamlaka ya kiungu, wapokee uponyaji wa kiungu kupitia Yesu, amina. Jina Yesu sio jina la mwanadamu. Kuna mwanadamu yote duniani anaitwa Yesu zaidi ya Yesu na mwingine, eh? Ukitaka kuelewa nguvu ya jina, mzae mtoto umuite Yesu, mwambie kuanzia leo utaitwa Yesu. Jaribu tu, alafu utaona kitakachotokea. Unahisi kitakachotokea nini? Eh? Unafikiri kitakachotokea nini? Eh? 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 Unafikiri kitakachotokea nini? Huyo mtoto hataishi, hawezi kuishi. Ukisubutu mtoto huyo hawezi kuishi, kwa sababu lile ni jina la Mungu Mwenyezi, amina, lililotunukiwa wanadamu kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, amina. Lile ni jina la Mungu na ni jina lililobeba mamlaka zote. Tuko sawa sawa? Mnaelewa vizuri? Kwa ule uponyaji unaopatikana kupitia Yesu ni uponyaji wa Mungu uliodhihirishwa kwa mwana wa pekee aliyekubali kutumwa, apigwe mijeledi, asurubiwe, ili mamlaka ya Mungu kwake yeye atakayemwamini Yesu amemwamini Mungu. Amina. Akasema aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amina.
Tuko sawa sawa? Kwa ni uponyaji wa Mungu unaoujilia ulimwengu kupitia yeye aliyetumwa. Amina. Mimi napoeleza habari za Yesu, ninaeleza habari zake yeye aliyetumwa. Amina. Nami kama mjumbe wa agano ninawatangazia na kuwaeleza watu makusudi ya mbingu. Amina.
Amen.
Hiyo inakomesha viburi na majivuno kwa watu wengi. Amina. Kwa unajiona mimi, ndio maana akasema nyinyi ni punda, si ndio? Akasema ni watumwa msiokuwa na nini na faida, si ndio? Mahali pengine akasema nimewatoa mwende mkayataabikie, mkayavune msiyataabikie. Amina. Walitaabika wengine, nyinyi mkaingia katika taabu yao. Amina. Maana yake nini? Kwamba sisi ni wajumbe tunaowakilisha mamlaka ya kimbingu kupitia yeye aliyetumwa. Haleluya. Kwa hiyo ili yeye aje adhibitike, lazima tumtambulishe kiukamilifu. Haleluya. Ili yeye aje. Amina.
Amen.
Na hiyo ndio inayodhihirisha kwamba tunamtumikia yeye aliye hai. Amina. Asiyechanganywa, ambayo yeye akiitwa anafanyaje? Bwana Yesu apewe sifa. Mnaweza kuanza kunielewa kidogo au bado hamjanielewa? Mtanielewa tu baadaye. Amina. Uponyaji, ukishazungumzia uponyaji, unazungumzia uponyaji wa Mungu Mwenyezi kutoka kwenye kiti cha enzi. Sawa sawa, ambao umeletwa duniani kupitia Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Je, huu uponyaji una namna gani? Na ambayo kwa nyakati hizi za kuzaliwa kwa Kristo, aliyebeba ile mamlaka ya uponyaji nani? Aliyebeba ile mamlaka ni Yesu. Amina. Kwa kupewa na Mungu Mwenyezi kwa sababu ya huruma yake Mungu kwa watu. Amen. Kwa hiyo uponyaji unawakilisha kwamba ni kweli Yesu alitumwa na Mungu. Amina. Ambao kila mwenye mwili anapaswa kumwamini. Amina. Kila mwenye mwili anapaswa kumkiri. Kila mwenye mwili anapaswa kumkubali. Kila mwenye mwili anapaswa kumsadiki. Amina. Kwa hiyo uponyaji wote unaotembea unatoka kwa Mungu kupitia Yesu, ili watu wapate kujua kwamba ni Yesu aliyetumwa. Amina. Tuko sasa? Ili wenye mwili wapate kulisadiki jina la Yesu. Amina.
Wapate kujua kwamba ni mmoja tuliopewa mwenye uwezo wa kuondoa dhambi, mwenye uwezo wa kusafisha, mwenye uwezo wa kuponya, mwenye uwezo kutupa patanisho, ili kwa hilo jina tupate kuokolewa. Hakuna jina jingine chini ya mbingu tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipo. Naona bado hamjaelewa. Ningekuwa wewe ningepiga makofi na vigelegele. Naomba mnisaidie kusoma chapu chapu hapa. Naomba tusaidie kusoma chapu chapu. Saidie kusoma chapu chapu. Andika. Nataka tuangalie vitu vitatu kwa habari ya uponyaji. Kuhusu uponyaji. Kuhusu uponyaji wa Bwana andika, unaweza kaandika kuhusu uponyaji wa Bwana. Kama unaandika chapu chapu unaweza kaandika. Ukiponywa na Yesu unatakiwa kudumu katika toba na utakatifu ili akupe, ili umpendeze yeye aliyekuponya, kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Andika kitabu cha Luka sura ya 10 na ule mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiponywa na Yesu manake umeponywa na Mungu, na unapaswa kudumu katika Yesu, unapaswa kudumu katika hiyo imani. Amina, kwa sababu kuna connection ya kimbingu hapa. Amina, haleluya.
Amen.
Tutaangalia kwenye Bible. Bwana Yesu apewe sifa. Mnachelewa, nimeenda speed. Nimeenda speed. Ukiponywa na Yesu, narudia kwa wanaoandika taratibu. Ukiponywa na Yesu unatakiwa kudumu katika toba na utakatifu ili kumpendeza yeye aliyekuponya, kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Luka sura ya 10 mstari wa 13. Sasa hapa nataka nifafanue kuhusu uponyaji. Uponyaji ni nini? Uponyaji si tu uponyaji wa mwili. Nataka nifafanue ili tunapoponya, tunapokwenda uweze kuelewa mapana ya uponyaji. Uponyaji ni nini? Uponyaji ni kitu kinacholeta tiba kwa uharibifu wowote ulioko kwa mtu au kwa watu au kwa familia au kwa ndoa au kwa taifa. Amina?
Amen.
Kwa mfano, ukiwa umezaliwa na mwili wako uko sawa sawa, amina? Ukiingia kwenye shida kwenye mwili ukaanza kusikia homa au kiuno au kichwa au matiti yanauma au mikono, tunasema huo ni nini? Ni magonjwa, si ndio? Ili magonjwa yaweze kutoweka yanahitaji uponyaji. Amina? Sasa usipotibu magonjwa italeta nini? Mauti. Sawa sawa? Italeta nini? Mauti. Kwa hiyo watu wengi waliosimama hapa wamesimama kwa sababu ya matatizo ya nini? Ya mwili. Sawa? Mwanafunzi, wakati uko shuleni unasoma, na wakati huo ungeita unasoma na unashuka kielimu, si ndio? Kuna ugonjwa wa elimu umeingia. Amina? Ugonjwa fanyaje? Ulikuwa unafaulu, umeanza kufeli. Namba zako zinashuka. Alama zako zinapungua. Amina? Kuna ugonjwa umeingia kwenye elimu yako, na itafuna akili, tafuna ufahamu, tafuna fikra zako. Amina? Unakupofusha usiweze kuelewana na kile mwalimu anakufundisha. Huo ni ugonjwa. Usipo utibu utapokea mauti ya elimu, maana yake utafeli, si ndio? Utaendelea kusoma. Mauti ya elimu ni wakati ambako unakufa kimasomo, si ndio? Ndio maana wengi utabaki unajua kusoma na kuandika, si ndio? Lakini bado unajilaumu, kwa nini sikusoma? Lakini unajua kusoma, si ndio? Lakini ukifika kwenye ngazi zinazostahili, sasa kwa sababu ulifia njiani. Elimu yako ilifia wapi?
Ingiana. Kwa maana hiyo ulikufa ijapokuwa unaishi. Kuna watu wamekufa lakini wanafanyaje? Wanatembea. Ila wameshakufa ila anafanyaje? Anatembea. Alishakufa kielimu. Na wengine mpaka watapeleka kwenye tuition, mpaka wengine wataforce. Elimu haingii. Sawa? Akili haicharge. Sawa? Huyu mtu amekufa kwenye ulimwengu wa elimu. Lakini kabla ya kufa ilianza ugonjwa, si ndio? Alianza kupokea ugonjwa. Hawakuwa na busara kutibu ugonjwa wa elimu. Mwisho wa siku amekufa kielimu, japokuwa anatembea kimwili. Kuna magonjwa ya ndoa, si ndio? Ulikuwa unapendana mke wako na mume wako, si ndio? Tayari ugonjwa unaingia, marumbano yanaanza. Kwa mnalala vizuri ni mzungu wa nne. Ugonjwa upo hapo, si ndio? Mlikuwa mnanyenyekeana, magomvi yameingia. Sawa sawa. Ugonjwa unafanyaje? Umeingia hapo. Msipoutibu ugonjwa itatokea mauti ya ndoa, si ndio? Mauti ya ndoa ikitokea ni mafarakano. Kila mmoja atakuwa na chumba chake, si ndio? Na sio hilo tu, mwingine wataachana kabisa, amina. Wengine watafukuzana, si ndio? Wengine watatoroka, si ndio? Lakini mwanzoni hayakuwa malengo. Ugonjwa ulipoingia haukutibiwa, si ndio? Kaanza kidogo kidogo, hakuna tiba. Kidogo kidogo, hakuna tiba. Mambo yanaongezeka, hakuna tiba. Hiki kinaongezeka, hakuna tiba. Sawa sawa, hakuna tiba. Tatizo lipo, marumbano yapo, magomvi yapo, hey, kila kitu kipo, lakini hakuna tiba, si ndio? Kinaendelea, anavumilia. Ni sasa mtu anachechemea mguu, mguu unachechemea, si ndio? Unauma, aende hospitalini, atafuti dawa, haendi kwenye maombi, anavumilia tu, si ndio? Anauma tumbo, atafuti dawa, aende kwa daktari, aende kwenye maombi, anavumilia tu. Kila tatizo unalolivumilia litakupelekea mauti. Unapaswa utibu kabla ya. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa vizuri? Kuna magonjwa ya kiuchumi. Ulikuwa unafanya biashara yako nzuri, sawa sawa, umeanza mandazi kidogo, umeuza, umefanikiwa. Umeanza, mwisho wa siku nashangaa unayauza na kuangalia, umeuza kidogo na yale yaliyobaki yamechacha, umeala na familia. Lengo lako sio kula na familia, lengo lako sio kukopesha. Sasa imebaki, afadhali utafute mtu hata umkopeshe, si ndio? Umeanza biashara ya duka, unashangaa unachokifanya, mwisho wa siku unafanyaje? Akiendi. Ndio unashangaa, ushangaa leo kafungua genge, kaacha. Leo kafungua mgawa, kaacha. Leo kafungua duka, kaacha. Leo kavuza mtumba, kaacha. Kuna gonjwa la uchumi kwenye maisha yake na hajaamua kutafuta tiba. Mwisho wa siku anafeli kiuchumi. Hivi inaeleweka vizuri? Anakufa kiuchumi. Mwisho wa siku hawezi kufanya mambo yakaenda. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Sasa watu wanafikiria ugonjwa ni wa kuumwa mwili, ugonjwa ni wa kifafa, ugonjwa ni wa kichaa, kuna magonjwa ya aina nyingi. Kambi hili litashughulika mpaka magonjwa ya kila design mbalimbali. Amina. Litatengeneza historia mpya maisha ya watu. Amina. Mwenye mwili aseme amen. Mwenye mwili aseme amen. Mwenye mwili aseme amen. Mpe Yesu makofi vigelegele. Sasa wewe usipofika ni hasara kwako. We baki na gonjwa lako, watakaokuja wataponya magonjwa yao. Haleluya! Mungu atashughulika na magonjwa ya design zote. Amina. Siku wakati Mungu ananiita aliniambia kuhusiana na watu wanaoletwa kwangu wakiwa dhaifu na kile Mungu atafanya. Amina. Na ndio maana nimwambia siku ya leo kuna makusudi maalum sana ya Mungu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna makusudi maalum ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo usipokuwa na uwezo wa kutafuta tiba ya ugonjwa ulionao, ni ugonjwa wa kiuchumi, ni ugonjwa wa kifamilia. Familia, kuna magonjwa yanaanza kuingia. Ulikuwa unapendana na ndugu yako, Biblia inasema ni vizuri kama nini ndugu wakae kwa pamoja kwa upendo, si ndio? Mlizaliwa mnapendana, si ndio? Ugonjwa unaingia, kaka anamchukia dada, dada anamchukia kaka, huyu anamchukia mdogo. Jamani, vipi? Mbona tulikuwa tunapendana? Mbona tumekuwa wote? Mbona imekuwaje? Kuna ugonjwa ufanyaje? Umeingia. Baba na mama, kuna ugonjwa ufanyaje? Umeingia. Lakini tusipokuwa na uwezo wa kutibu ugonjwa, kitakachotokea ni nini? Mafarakano. Mafarakano kishatokea, hiyo ni mauti ya familia. Huwezi kuipatanisha. Na wengine wanaamua kurogana, ni ndugu hawa. Wanaamua kuchawiana, ni ndugu hawa. So ugonjwa umeingia na ukutibiwa, si ndio? Yesu kama mponyaji. Amina. Na watu hawaelewi tafasiri. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Watu wanawaza kupona kichwa, kupona kansa, kupona ukimwi, yote yanapona. Lakini kuna magonjwa mengine watu hawayapeleki msalabani kwa sababu hawajayajua. Haleluya! Kwenye kamili myajue, myashughulikie. Haleluya! Kuna watu mnanielewa vizuri. Kuna mwingine ana ugonjwa, nimeumika vizuri, nimekutana na hizo kesi. Mtu ni mzuri, sura yake ni nzuri, umbo lake ni zuri, haolewi. Shida ni nini? Ugonjwa, si ndio? Lakini unamshangaa mwingine wala hana sura ya hivyo, si ndio? Lakini ndiye anapata bwana, si ndio? Na wanaoana na wanadumu kwenye ndoa, si ndio? Lakini wewe ni mzuri, si ndio? Umeumbika kama nini? Ukisema olewa sasa, umeachika hapa, unatafuta mwingine, si ndio? Wengine wana magonjwa hayo, si ndio? Yaani akikuhesabia wanaume waliomchumbia, idadi yake kubwa, si ndio? Lakini kati ya waliokuchumbia ni nani amekuoa? Hamna. Wote wanamdanganya danganya. Una shida gani? Kuna ugonjwa uko nao ila hujaujua tu. Na siku ukikutoka ndio utajua nilikuwa naumwa. Tuko sawa sawa? Na wengine kwa sababu wanakosa kuoa, kinachotokea nini? Wanaanza kujiuza. Wanaanza kuvaa vimini. Wanayashape maumbo yao ili waonekane kwa watu kwamba wao ni wafanyaje, ni wazuri. Haikusaidii kushape maumbo yako na kuvaa vinguo vya uchi kwamba ndio uonekane. Hapana, ugonjwa ni ugonjwa tu, si ndio? Anaangalia ni kipi kilicho bora, uponyaji wa mwili unaoutaka na uponyaji wa ndoa. Naona uponyaji wa ndoa ni afadhali kuliko nini, ni mkubwa zaidi, si ndio, kuliko, si ndio? Lakini kwa sababu ya kutokuelewa, si ndio? Anaona uponyaji wa uchumi bado unahitajika, si ndio? Lakini anaona bado uelewi. Neno nalishika vizuri, kwa kupigwa kwa Yesu tumepona kwenye matatizo, lakini sio kwenye haya mengine. Kwa Yesu anabagua. Naomba tusome Zaburi. Tena Zaburi kabla sijaenda Luka, nimesome Zaburi. Zaburi sura ya 103. 103. 103. 103. Mstari kuanzia wa 3, naomba mtu mmoja asome na maiki. Tupeane maiki tafadhali. Na mtu mmoja asome mara moja, chapu chapu, chukua maiki soma. Twende chapu chapu.
Kitabu cha Zaburi sura 103 mstari kuanzia ule wa 3 unasema, akusamehe maovu yako yote.
Mungu anakusema maovu yako yote, anafanyaje tena? Endelea kusoma.
Akuponya magonjwa yako yote.
Akuponya magonjwa yako Anaposema magonjwa yako yote anamaanisha nini?
yote.
Wewe unafikiri yote yapi sasa? Anasema anakuponya magonjwa yako. Anasema magonjwa yako yote. Mungu anayaona magonjwa yote ulionayo, lakini wewe unaona moja, unaona kipande kimoja, si ndio? Lakini yeye anayaona magonjwa yako Anaona gonjwa kwenye elimu, anaona gonjwa kwenye uchumi, anaona gonjwa kwenye familia, anaona gonjwa kwenye mwili, anayajumlisha magonjwa yote.
yote.
Ndio maana anaita magonjwa, magonjwa yako. Haya anaposema yako, anasema yenu. Anasema yako yenu. Amesema yako, anamaanisha mtu ana magonjwa zaidi ya, anasema magonjwa yako Maana yake.
yote.
Kwenye magonjwa yako yote kuna na haya yote niliyotaja, si ndio? Na mengine. Anazungumzia mtu mmoja, una magonjwa zaidi ya moja, lakini ana uwezo wa kuyaponya yote. Lakini atayaponyaje yote kama wewe hautotaka akuponye au kama hautopokea hiyo elimu ya uponyaji? Lakini kumbuka hapa, nitakutambulisha baadaye nitakapokutambulisha Mungu, si ndio? Anasema akusamee maovu yako yote. Amina. Nitakufafanulia baadaye maovu yako yanaondolewaje kwenye maisha yako ili kuleta ushirika kati yako na Mungu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ili magonjwa, ili maovu yako yote lazima yaondoke. Kama ukitaka uponyaji wa magonjwa yako yote, lazima ukubali kusamehewa maovu yako yote. Sasa utapataje kuondolewa maovu yako yote ili upokee uponyaji wa magonjwa yako yote? Kwenye hili kambi usikose. Amina. Kwenye hili kambi usikose. Amina. Utaelewa kinagaubaga, na nakwambia ukweli, mpaka tunahitimisha hili kambi kuna watu watakuwa kuna magonjwa mpaka kwenye huduma, si ndio? Tumeanza huduma, huduma imefia njiani, si ndio? Sio kwamba imefia njiani, ilianza na magonjwa, si ndio? Magonjwa yaliingia, naanza kuwa dhaifu, naanza kuwa mwisho wa siku nafanyaje? Karama zinapokea magonjwa pia, si ndio? Mtu alikuwa na karama nzuri, lakini nafanyaje? Napokea ugonjwa, inaanza kuumwa, mwisho wa siku nafanyaje? Inakufa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wanauliwazaa vizuri, walianza vizuri na adabu, mwisho wa siku magonjwa yafanyaje? Yameingia, viburi vimeinuka, tabia chafu. Zimeanzia wapi? Kuna magonjwa yalianza kuingia kidogo kidogo na hatukuyagundua kuyashughulikia, sawa? Sasa wameharibika, wamekwisha kufa kwenye maadili, si ndio? Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Naona Bwana anachukua nafasi kabla sijaanza kumuita, na akishaanza kutembea hapa mimi na stop. Amina. Yeye anachukua nafasi. Kuna mtu anaumwa hapa, kutoka hapa ili eneo la mguu huu, kutoka hapa kushuka chini, mguu wa kulia. Kama upo nyosha mkono. Simama, njoo. Simama hapo ulipo. Simama ulipo. Sasa nataka niwaonyeshe. Simekwambia mimi namwakilisha aliyetumwa, si ndio? Sasa mimi sitamgusa pale, si ndio? Si mimi niko hapa. Sasa namwagiza aliyenituma, si ndio? Namwakilisha aliyenituma, si ndio? Yeye afanyeje? Aende pale, si ndio? Kamata mguu wako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu niko hapa kukuwakilisha wewe uliyetumwa na kueleza ukweli wa kazi ya msalaba. Na mara nyingi watu wameshindwa kuelewa gharama kubwa ya msalaba na uponyaji ulionenwa na kinywa cha Nabii Isaya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Lakini nguvu ya uponyaji halisi itokayo kwa Mungu Mwenyezi, itokayo kwenye kiti cha enzi, itokayo kwako, na wewe unaidhihirisha wakati neno lako linapofunuliwa katika usahihi. Hivyo sasa nakusihi katika ukuu wa heshima lako ukamtembelee mama. Anaruhusu nguvu ya uponyaji iliyo kamilifu ya msalaba ikamtembelee. Kwa jina la Yesu natangaza, ewe mguu, ewe maumivu ya kiuno na mguu, kwa mamlaka ya Yesu Kristo Bwana, natangaza kuanzia sasa mwisho. Mama njoo hapa. Ulipo ulikuwa unaumwa nini?
Kwa naumwa mguu kama ulivyoeleza.
Kama ulivyoeleza.
Ulivyoelezea kuwa kuanzia hapa kiuno mpaka chini ya mguu unakuwa mzito sana na maumivu.
Imekutesa kwa muda gani?
Na miaka mingi kama miaka 7 hivi.
Hebu piga mguu wako chini sasa. Piga mguu wako kwa nguvu. Sawa, piga sana. Tena. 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 Unasikia nini?
Nasikia kama ile gazi ya chini.
Ina?
Yale maumivu yanafanya acha.
Haya, piga tena.
Yale maumivu unasikia?
Sio sana kama vile nilivyokuwa nasikia.
Sio sana.
Sio sana.
Ulikuja ukiwa na hali gani?
Yaani hata kugeuka usiku siwezi kulala.
Huwezi kulala. Nimemwagiza Yesu aje kwako.
Amin.
Haya, tembea mpaka hapo, sema asante Yesu. Tembea tu. Tembea tu, sema asante Yesu. Tembea mpaka hapo kwenye hiyo nguzo. Alafu rudi unakimbia. Njoo nakimbia kwa nguvu. Njoo nakimbia kwa nguvu.
Maumivu hamna, lakini bado kuna uzito.
Haya, rudi tena. Kimbia, unasema asante Yesu. Kimbia sasa, unakimbia unasema asante Yesu. Haya, kimbia tena, njoo hapa. Haya, rudi tena. Haya, rudi, njoo. Unasikia nini sasa?
Yaani nasikia hali inakuwa nzuri, unakuwa mwepesi mguu.
Unakuwa mwepesi mguu.
Unaendelea kuwa mwepesi.
Tofauti na ulivyokuwa.
Ndio.
Maumivu yapo?
Maumivu hamna sana, yani mtu huwezi yani kupata nafupa hapa.
Maumivu yapo hayapo?
Maumivu naona yale maumivu yamepungua, isipokuwa yameteremka chini.
Yameteremka chini.
Yameteremka Chini ya mguu huku.
Chini wapi?
Teremka chini.
Kwa hiyo imani yako ni kuguse.
Imani.
Haya sasa we gusa mwenyewe. Gusa, jiguse hapo. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo naruhusu ule uponyaji uliokuwa chini ya mguu, mateso yote yaondoke. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji wako. Ulituma neno lilowaponya na watoka katika maangamizo yao katika jina la Yesu. Amen. Piga mguu wako chini. Na unasikia nini sasa?
Nasikia utulivu.
Nasikia utulivu.
Sio kama vile nilivyokuwa nasikia.
Kama ulivyokuwa nasikia.
Ndio.
Hiyo imeondoka.
Imeondoka.
Piga tena chini. Unasikia nini?
Nasikia uko mwepesi hata kuamsha hivi.
Ulikuwa uwezi?
Nilikuwa siwezi.
Hamsha kwa nguvu sasa. Kwa nguvu? Ah, ulikuwa uwezi.
Nilikuwa siwezi, lakini sasa hivi mwepesi.
Mwepesi. Maumivu?
Maumivu pia hamna.
Piga magoti mshukuru Mungu. Mpatie Yesu makofi vigelegele. Kuna mtu anasumbua na kichwa kinakuwa kizito. Kimbia mbele mara moja. Kamata kichwa chako mwenyewe kwa miguu yako, kwa mikono yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya uponyaji wa kijana huyu kwa jina la Yesu Kristo, katika mamlaka ya enzi ya Mungu Mwenyezi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa ili wapate kujua kwamba ni wewe uliyetumwa, na kila mwenye ulimi na mwenye mwili apate kujua kwamba wewe Yesu ni Bwana. Tangaza udhihirisho wa nguvu na mamlaka yako ikwaguse sasa kila hali ya maumivu na hali ya uzito kwenye kichwa, katika jina kuu la Yesu naamuru toweka. Haya, niangalie. Tingisha kichwa chako kilikuwa kikoje? Kilikuwa kikoje?
Ilikuwa kina design ya nani ya kuyumba ndani ya ubongo.
Ya kuyumba kwenye ubongo. Kivipi?
Yaani nikikaa kinayumba, kinazunguka kama kuna kitu kinazunguka.
Kikizunguka hivyo huwezi kufanya nini?
Siwezi kufikiri kiurahisi.
Huwezi kufikiri kiurahisi.
Ndio.
Na ungekimbia au kurukaruka ungesikia nini?
Siwezi kujisikia chochote.
Ila unakuwa unakisikia kizito. Haya, tingisha kichwa chako. Fanya hivi. Unasikia nini?
Kimeachia.
Kimeachia.
Ndio.
Kimekutesa kwa muda gani? Mpe Yesu makofi ya vigelegele. Piga magoti mshukuru Mungu. Wewe?
Kilikuwa kizito kinawaka moto kama kinauma.
Kilikuwa kinawaka moto?
Kinauma.
Alafu kinauma. Okay. Na kwa hiyo sasa hivi angalia maumivu, unasikia? Tingisha sasa, tafuta maumivu. Hamna.
Kimekusumbua kwa muda gani?
Kilinisumbua kwa muda wa miezi 3.
Maumivu kwa hiyo wasikiza hivi. Mpatie Yesu makofi ya gegere. Piga magoti, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kuna mtu anasumbua na tumbo hapa. Kutoka hapa kwenye hapa tumbo. Inauma hapa, wakati mwingine inakuwa kama linajaa gesi. Naomba mtu asimame mara moja. Kimbia mara moja. Chap chap. Tumbo lako likoje?
Tumbo langu limekuwa kama linajaa gesi, yaani linauma kuanzia hapa kuja hapa.
Haya, kamata mkono wako. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Umemwonea huruma mama huyu, na kwa sababu nimefunua siri ya uponyaji wako kwa kupigwa kwako Yesu, izihirishe nguo ya uponyaji kwa mama huyu kwa jina kuu la Yesu. Natangaza kila mateso ya pepo wabaya kwa jina la Yesu, toweka. Haya, binya tumbo lako, angalia tumbo lako, angalia hiyo aliko kisu.
Limeachia.
Limeachia.
Ndio.
Limekusumbua kwa muda gani?
Limenisumbua kama kwa wiki 3 hivi.
Kwa wiki 3.
Ndio.
Kwa sasa hivi hamna.
Hamna.
Mpe Yesu makofi ya gegere. Kuna mtu anasumbua na macho yote mawili, macho yote mawili. Wakati mwingine anavuta, wakati mwingine kama anakuwa na utando kama giza fulani. Naomba mtu asimame mara moja. Haya macho wakati mwingine anakuwa na kama hali ya giza, kama wakati mwingine kama yanaleta hali ya ukungu au hali ya giza fulani. Naomba mtu asimame macho yote mawili, mawili yote, mawili yote. Naomba asimame mara moja. Njoo mara moja. Macho yako yakoje?
Macho yangu nilipata ugonjwa wa tumbo, manake macho siangalii, taweza hata kuanguka.
Kamata macho yako. Fanya hivi. Bwana Yesu, nakushukuru. Niko hapa kueleza ukweli ya kwamba ni wewe uliyetumwa. Na ninapofunua kweli unakuwepo ili kudhibitisha kwamba ni wewe uliyetumwa na kwamba kila mwenye mwili anapaswa kukuamini ya kwamba ni wewe uliyetuma na wewe peke yako ndio mwenye kuwapa watu uzima milele. Tazama mama huyu ameteseka, kamata macho yako bado. Tazama mama huyu ameteseka na macho kwa muda mrefu. Lakini sasa naruhusu utembelee wako kapate kumponya kwa jina kuu la Yesu. Tangu sasa natangaza, ewe macho sikia, kwa mamlaka ya yeye aliyetumwa Yesu Kristo Bwana, tangaza macho, pokea kuona. Uzito kwenye macho toweka. Haya, toa macho yako, toa mkono wako. Angalia macho yako yakoje?
Naangalia vizuri.
Yalikuwa yakoje?
Nilikuwa nikipata ugonjwa maanake macho siangalii, najisikia kama nimekula hivi ngumi nianguka.
Kwa sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia
Kitu gani ulikuwa huwezi kuona vizuri au huwezi kuona nini? Ukiangalia kwenye mwanga au kwenye nini ulikuwa unaona nini?
yaani siwezi kuangalia hata mtu siwezi kumuona, maana siwezi kumuona, najisikia kama nimelala.
Kama umelala. Kwa hiyo ulipokuja hapo ulikuwa mazingira ulikuwa unayaonaje?
Nilikuwa naona sasa vizuri nilipopata maombi.
Kupata maombi. Kwa hiyo sasa hivi unajisikia vizuri.
Najisikia vizuri.
Kabla ya kuponywa ulipokuwa ukiangalia kama jua ulikuwa unaona nini?
Nilikuwa kama naona jua, kama naliona kama sio jua.
Kama sio jua. Nenda nje ukaangalia kwenye jua alafu urudi mara moja. Angalia jua kwenye jua alafu urudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nafanya hivi? Nilikuwa naanza kutambulisha kuhusu uponyaji wa Bwana. Amina. Yeye amechukua nafasi. Amina. Kwa nini amechukua nafasi? Ili kutambulisha kwamba ni yeye aliyetumwa. Amina. Ili kila mwenye mwili apate kusadiki kwamba Yesu ni Bwana. Amina. Na yeye pekee ndiye mwenye kuwapa watu uzima milele. Amina. Na yeye ndiye mwenye kuondoa magonjwa. Kimbia njoo. Alafu unapomaliza huko kuna mtu ana vidonda vya tumbo vinamsumbua sana. Kimbia mara moja.
Najisikia jua naliona.
Unaona vizuri na upate shida.
Naliona ndio.
Mpe Yesu makofi ya vigelegele. Piga magoti hapo, piga magoti, piga magoti, mshukuru Mungu. Wewe una shida vidonda vya tumbo? Ah, leo Bwana ameona vile kukuhudumia. Hebu sema Baba yangu na Mungu wangu aliye hai, Katika mamlaka tukufu ya heshima jina lako, uliyeona vyema kuwapatia watu uponyaji, maana uponyaji ni chakula chako, lakini nadhihirisha kwamba ni wewe uliyetumwa, ili watu wapate kujua hatuihubiri injili iliyo bure, injili ambayo wewe ndio unayethibitisha. Hivyo natangaza nguvu ya mamlaka ya enzi na mamlaka ya uponyaji wako. Mama huyu akapokea uponyaji wa tumbo. Sasa kwa kunyosha mkono wako katika mkono wangu ukaende kumgusa. Ninaamuru kuanzia sasa madonda ya tumbo yeyuka, nguvu iliyokausha bahari ya Shamu na nguvu iliyo katika mamlaka ya Yesu, tangaza kutoweka katika jina la Yesu. Amen. Binya tumbo lako. Ilikuwa likoje ukilibinya? Binya hivi kwa nguvu sana.
Lilikuwa linauma afu linajaa kama gesi.
Lilikuwa linauma afu linajaa kama gesi.
Eh.
Haya, binya, kamata hivi tumbo lako. Binya kwa nguvu sana. Binya kwa nguvu, binya kwa nguvu. Binya kwa nguvu alafu inama. Binya kwa nguvu. Inuka. Binya tena kwa nguvu. Unasikiaje? Nanyuka, unasema unasikiaje?
Nasikia liko vizuri.
Kwa hiyo ulikuwa ukibinya linauma, si ndio?
Eh.
Alafu unajaa gesi. Kwa hiyo maumivu yameondoka.
Eh. Alafu ni kila vitu vyakula fulani hivi nakuta ndio linavuruga kila vitu vya mila, nikila dagaa, maharage mekundu.
Eh. Okay. Basi nenda kajaribu kula.
Ah, sawa.
Sawa? Ha, piga magoti, mshukuru Mungu. Mpatie Yesu makofi ya vigelegele. Unasemaje baba?
Kuna jambo unalolifanya hapa, lakini watu hawajui kupokea kutoka kwa Mungu.
Eh.
Ndio kosa liloko hapa.
Eh.
Mungu anapokuponya, huyu mtumishi ni mtumishi wa Mungu wa kweli, hasemi uongo, mwelewe hivyo. Anaposema kuna mtu ana ugonjwa fulani, Mungu anakuponya, sio usubiri ile hali ikaondoka bado. Hujapokea. Ukaenda ukija nyumbani kwangu una njaa, nikupa chakula, unanishukuru baada ya kula ama unashukuru napokupa?
Unapokupa.
Eh? Sasa Mungu anapokuponya hapa unamshukuru, sio mpaka uone ule uponyaji ndio umshukuru. Na hapo ndio tatizo liloko hapa, watu hawamwamini Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli, anaposema kitu ni Mungu anasema. Mnanisikia?
Amen.
Unapokea hapo hapo. Nasema asante Baba kwa kuniponya.
Amen. Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Baba, naomba unisamehe.
Barikiwa sana. Kuna mwanafunzi mmoja ana shida ya ufahamu. Ukiwa shuleni huwa unakutana na hali ya giza, lakini pia huwa na unapambana ili uweze kusoma, lakini unajikuta bado unapotumia nguvu bado matokeo yake yaani ni ni madogo, unajikuta kichwa chako kinashindwa kuchaji. Mwanafunzi huko hapo, kimbia mbele mara moja.
Anza kumshukuru Mungu mama. Nenda, amekwambia nenda mbele. Huku namshukuru Mungu kwa sababu amekuona na
Hebu eleza shida inayokukuta. Weka wazi. Ni saa ya uponyaji wako.
Ninapokuwa kama mwalimu akitoa maswali, nakuwa naona ukungu na macho yanakuwa yanatoa machozi.
Lakini kichwa chako inakuwa kizito pia unapokuwa unajifunza.
Ndiyo.
Na wewe?
Inakuwa kichwa kinakuwa kizito na ninashindwa kuelewa.
Na wewe?
Mwalimu anafundisha hapo namuelewa vizuri, akitoa maswali nakuwa kazi vizuri.
Okay. Hebu kamateni vichwa vyenu wenyewe. Funika macho yenu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ulikubali kutumwa na ukakubali kulipa gharama ya mateso na ya mauti kwa ajili ya wanadamu walioonewa na Ibilisi. Lakini leo umenitaka, nimekuuliza tunaanzaje? Ukaniruhusu tuanze na uponyaji. Na ni kweli nimeanza tu, sijaanza kufundisha hata kidogo kuhusu uponyaji wako. Umechukua nafasi. Inadhihirisha kiwango gani unawapenda watu hao. Kwa kuwa ni wewe uliyetumwa, ruhusu kila mwenye mwili apate kusadiki kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu, ndiye mwenye kuwapa watu uzima wa mwili na uzima wa milele. Na ruhusu mamlaka yako na uwezo wako watu wao wakawafungua akili siku ya leo, akili zao, fahamu zao, fikra zao na yale maonevu ya Ibilisi ambayo yamekuwa akiua na kutesa elimu zao, magonjwa ya elimu, magonjwa ya ufahamu. Kwa Kwa nguvu na mamlaka ulionayo katika ukuu wa heshima, mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani, mwenye ufunguo wa Daudi na ufunguo wa kuzimu. Sasa katika ukuu wa heshima jina lako, ukathibitishe ya kwamba ni wewe nayetangaza habari zako siku zote, ukawafungue mabinti hawa kuanzia sasa, na ukawarejeshe akili zao zilizochukuliwa na Ibilisi kwa jina la Yesu. Tangu sasa pokea kwa huru katika jina la Yesu, amen. Okay, hebu nyinyi nafikiri mtacheki mkiwa mna au unaweza kusema kitu mpaka utakapokuwa shuleni, eh? Mpaka utakapokuwa shuleni au unaweza kusema kitu. Amina. Mbarikiwe. Pigeni magoti mshukuru Mungu. Bwana amewafungua akili zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niwaambie, bado nilikuwa naeleza kutambulisha uponyaji wa Yesu. Amina. Uponyaji wa nini? Wa Yesu. Uponyaji wa Yesu. Uponyaji wa Yesu ni uponyaji wa Mungu. Amina. Ambao Yesu alipokea mamlaka na Mungu kuja duniani kwa ajili yetu sisi wanadamu. Amina. Kwa hiyo ni uponyaji wa Mungu halisi. Sawa? Lakini ameuletaje duniani? Kupitia mamlaka ya nani? Ya jina lake tukufu. Amina. Na yule aliyekubali, aliyeandikiwa. Yesu aliandikiwa alipokuwa ameniambia tuanze na uponyaji, na nafikiri mmeanza kuona, si ndio? Simeanza kuona? Sasa kuna maombezi kwa wagonjwa wote. Samina? Kuna maombezi kwa wagonjwa. Naposema magonjwa kwa wagonjwa wote, inamaanisha ni wagonjwa wa ndoa, wa familia, wa uchumi, wa akili, maana yake wagonjwa. Mwenye kusadiki atapokea. Amina. Lakini bila shaka mmeona. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nitakapoita wagonjwa inamaanisha nimeshafafanua magonjwa nini. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tulikuwa tujaenda hata mbali. Hata Luka yenyewe tulikuwa tujaisoma, si ndio? Bwana Yesu, hebu. Lakini pia kuna watu mnaota ndoto mbaya za majoka, simba, unakimbizwa, unaota watu waliokufa zamani, naomba mje mbele. Hapa bado sijaanza kwenye uponyaji wa magonjwa yote. Bado natoa maelekezo kwa wale ambao Bwana anisemesha. Kimbia mara moja. Watu wa design hiyo kimbia mara moja. Je, kuna neno gumu lolote usilo liwe? Kwa wale mnaoota ndoto mbaya, utaweka mkono wako mmoja kichwani, mmoja utaweka kwenye macho. Kwa wale wote ambao nimetaja matatizo yenu, shikeni matatizo yenu. Kama ni kwenye tumbo, kamata kwenye tumbo. Kama ni kwenye kiuno, kamata kwenye kiuno. Bado sijaanza kufanya maombezi ya watu wote, ya ugonjwa wote. Nyinyi mnapokea uponyaji kwa maelekezo ya Bwana ambayo ametaka sasa mweze kuponywa. Natamani tuende kwenye neno, lakini Bwana anaruhusu uponyaji wenu. Na niliwaambia, ameniambia tuanze na uponyaji. Amina. Kwa hiyo sasa namruhusu watembelee. Nyinyi ni watu wa Mungu. Yeye ndiye aliyewaamuru nisiwaguse watu kwa mkono wangu siku ya leo, ila wewe utawagusa. Toka umeanza kunipa maelekezo unawagusa, na hakuna hata mmoja nimemgusa kwa mkono wangu. Lakini Bwana umekuwepo ili uwaguse na kuwadhibitisha kwamba ni wewe uliyetumwa, mwenye uwezo wa kuokoa, mwenye uwezo wa kusamehe dhambi, mwenye uwezo wa kufungua watu, mwenye uwezo wa kuwapa watu uzima milele. Na kusihi sasa watu wao kawaguse kwa mkono wako, kwa jina tukufu la Yesu. Kila aina ya maonevu ya Ibilisi, kila aina ya mateso, kila aina ya uharibifu, ndoto mbaya, roho za masultani, roho za giza, nguvu za kipepo, nguvu za majini, kwa mamlaka tukufu ya heshima ya jina la Yesu Kristo aliyetumwa, kawaguse wote kuanzia sasa. Tangaza nguvu ya msalaba, na kwa kupigwa kwako Yesu, tangaza uzilisho wa uponyaji wako ukawaguse watu hao katika jina la Yesu. Tangaza tangu sasa kwa jina lake Yesu aliyetumwa, mpokee uponyaji wenu tangu sasa katika jina la Yesu, amen.
Mpe Yesu makofi ya vigelegele. Patia Yesu makofi ya vigelegele. Patia Yesu makofi ya vigelegele. Patia Yesu makofi ya vigelegele. Okay. Wale ambao mlikuwa mnaota ndoto mbaya, najua hiyo mtaona mabadiliko. Amina. Kama ulikuja unauma na kiuno, unauma tumbo chini ya kitovu, angalia kiuno chako. Angalia kiuno chako, angalia kiuno chako. Wale ambao ulikuja unauma na kiuno na sehemu ya kitovu, wale mnaota ndoto mbaya mbaya, nyinyi mnaweza mkarudi kama uko na tatizo jingine yote. Lakini kama ulikuwa unauma na kiuno, mkuja unauma na kiuno, inama, angalia kiuno chako, angalia kiuno chako kwanza. Angalia kiuno chako, angalia kiuno chako, na uliokuwa unasumbuka na sehemu ya tumbo, sehemu ya tumbo, angalia, alafu sema nini kimetokea. Kabla nyinyi sijawaruhusu mshukuru Mungu kwanza. Sijawaruhusu kwanza mshukuru Mungu. Labda kwa sababu kama mlikuwa mnaota ndoto mbaya, uko na shida gani?
Kiuno kilikuwa kinakaza.
Kwa kinakaza.
Kilikuwa kinakaza.
Kwa kinakaza. Uinama sasa.
Nainama.
Kiko sawa? Akiumi.
Akiumi.
Kabisa.
Kabisa.
Mpe Yesu makofi ya vigelegele. Wewe? Tumbo na kiuno. Naona Mungu amekukumbuka. Amekukumbuka kwenye swala magonjwa ya elimu, amekukumbuka kwenye tumbo, amekukumbuka kwenye kiuno. Mpatie Yesu makofi ya vigelegele. Hebu angalia sasa tumbo linauma? Haliumi. Yesu amekugusa. Alafu kiuno? Hakiumi. Mpatie Yesu makofi ya vigelegele. Wewe ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya kiuno, kilikuwa kinapasua hivi. Lakini katika maombezi alivyoniombea, ninaosikia kumepoa, yani sisikii tena ile kupatwa patwa.
Mpatie Yesu makofi ya vigelegele. Amina. Mshukuruni Mungu, mshukuru Mungu neno mkaketi. Mshukuru Mungu. Naomba niombewe na Mungu. Hii ni kazi ya Yesu. Hii ni kazi ya msalaba. Sisi ni wajumbe wa msalaba. Amina. Amina. Tunapoeleza habari ya Yesu, nimewambia kwenye kambili walete watu. Amina. Bwana yupo kuwahudumia. Amina. Amina. Nimesema nitawatambulisha kwa habari ya uponyaji wake. Amina. Sasa hebu tusome kitabu cha Luka chapu chapu. Hebu tusome basi chapu chapu. Tusome, hebu tusome Luka mara moja. Soma Luka. Soma Luka. Soma Luka. Luka sura ya 10 mstari wa 13. Alafu mengine nitafundisha zaidi kwenye kambi, lakini so tutasoma kitabu na cha Mathayo pia. Kitabu cha Mathayo. Yesu aliyetumwa kuwa sababu ya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Amina. Aliyekuwa sababu ya kumwaga damu yake ili kwa hiyo damu watu wengi wapate ondoleo la nini? Tuko sawa? Ndiye yeye ambaye naeleza habari zake, ndiyo yeye anayewagusa. Amina. Huwa simgusi mtu isipokuwa Bwana akiniambia nimguse, nitamgusa. Amina. Ukiona sijakugusa, maana yake ni Bwana Mungu Mwenyezi katika Yesu anakugusa mwenyewe. Amina. Ili kuthibitisha kwamba maneno nao unayoyasikia ni ya kweli. Amina. Haleluya. Na hicho ndicho nimewambia toka mwanzo kwamba tuko kwenye dunia iliyoharibika. Amina. Wengine watakwambia uponyaji hauwezi kutokea tu mpaka tukuuzie maji ya upako, si ndio? Manake uponyaji unanunua, chukua mafuta ya upako, kula keki ya upako, sijui maji ya upako, ni sawa, unaweza kufanya hivyo, si ndio? Lakini Yesu alilipa msalabani kazi ya msalaba bure. Amina. Ameshalipa gharama ya uponyaji. Amina. Uponyaji wake ni bure. Amina. Anaitwa, anakuja mwenyewe, anafanya kazi yake kama mnavyoona. Amina. Hiyo ndiyo kazi ya Yesu halisi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Uponyaji wa Yesu umejitegemea. Uponyaji wa Yesu umejitosheleza. Uponyaji wa Yesu umejitosheleza. Unadhihirisha kazi ya msalaba kwamba ni yeye aliyetumwa. Amina. Ni yeye aliyekufa msalabani. Ni yeye aliyemwaga damu. Uponyaji hauna malipo mengine zaidi ya toba. Amina. Anachokiagiza nini? Anasema laiti miujiza ambayo mungeipata, mungevaa magunia na kutubu tokea hapo. Amina. Kwa maana nini? Uponyaji huu unawakilisha yeye aliyetumwa kwako. Amina. Sasa ni nini kikupasacho wewe utakaye kwenda kuponya na wewe uliokwisha kuponywa? Unapaswa udumu katika toba na utakatifu. Kwa sababu gani? Usipodumu katika utakatifu, usipodumu katika toba, tuko sawa? Siku ile utakapokuwa umekufa, sawa, Umeenda kwenye kiti cha enzi cha hukumu, si ndio? Na wakati uliishi katika dhambi, na wakati yeye alikutembelea akakuponya, si ndio? Siku ile hautokuwa na mambo mengi kujieleza, si ndio? Atakwambia mimi ulisikia habari zangu? Ndio nilisikia au sijasikia, si ndio? Atakukumbusha siku hii, nyinyi wote mlioponywa na nyinyi mtakaoponywa, si ndio? Baadaye, si ndio? Tambueni ya kwamba uponyaji unakuandaa kwa ajili ya hukumu, na watu wengi hawajui. Sawa? Uponyaji unamdhihirisha yeye aliyetumwa. Amina. Na anataka kila mwenye mwili amwamini, si ndio? Kama ilivyoandikwa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele katika Yesu. Ndio? Unamwaminije? Anajidhihirisha, anakuja kwenu. Amina. Mimi naeleza habari, yeye anakuja, anawagusa, anawaponya, atawabariki, atawafungua. Amina. Anatafuta umwamini kwa sababu ndiye aliyetumwa. Amina. Kuleta upatanisho kati yetu na Mungu. Amina. Kuleta kutusafisha kwa damu yake tupate ondoleo la nini? La dhambi. Amina. Siku ile ya hukumu, ukiishi maisha ya dhambi, ukaishi maisha machukizo, siku ya hukumu utamuona, atakuonyesha kwa alama mstari. Amina. Kwa alama msumari, sio? Akasema ni mimi nilikutembelea, ulikuwa unaumwa hiki, lakini baada ya kuponywa hukutaka kuishi kwenye utakatifu, hukutaka kuishi katika toba. Amina. Ni mimi niliyekuponya, ni mimi niliyemwagiza mtumishi wangu aseme na ninyi kuhusu mimi. Amina. Atakuonyesha alama msumari. Uliambiwa kwamba mimi nikufa msalabani, nilizifia dhambi zako, si ndio? Na nilikuja nikakuponya. Amina. Ni ushauri wangu, unapokuwa umeponywa na wewe utakayeponywa, amina, amua kuishi katika toba na utakatifu. Unaposema toba, namaanisha kukubali, amina, kuto kuficha dhambi ndani ya maisha yako. Amina. Kila kosa au dhambi yoyote unayoigundua kwenye maisha yako, amua kuitubia. Amina. Na ukishaitubia, amua kuishi katika utakatifu. Amina. Amua kuishi katika nini? Utakatifu. Kwa sababu ili uweze kuingia mbinguni na uweze kupata nafasi ya kuingia kwenye uzima milele, lazima ukubali kuishi katika nini? Utakatifu. Bwana apewe sifa. Uponyaji wa Yesu unakuandaa wewe kuingia kwenye ufalme. Amina. Ila unapoupokea uelewe kwamba sio uponyaji wa kibinadamu. Amina. Sio uponyaji wa kiganga. Amina. Sio uponyaji ulioambatana vitu vingine vya ziada. Hapana, umejitosheleza katika gharama ya mauti yake. Amina. Na Mungu alimdhihirisha kwetu ili awe sababu ya uponyaji wetu. Amina. Kwa hiyo unapopokea uponyaji, hakikisha unaishi katika imani ya kweli. Amina. Dumu katika toba, dumu katika utakatifu, dumu katika kujitakasa. Jifunze kuijua kweli ili udumu katika utakatifu wote, mwisho wa siku upate nafasi ya kuingia mbinguni. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Umeona hapa kwenye bango tumeandika Watanzania tutubu dhambi zetu, Yesu anakuja upesi. Amina. Tubu, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu ufanyaje? Umekaribia, si ndio? Mathayo sura 3 mstari wa 22. Amina.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili. Amina. Alafu anasema tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tutubu. Kutubu maana tukubali kwamba tuishi maisha ya dhambi. Amina. Tulikuwa mbea wasengenyaji, tukubali kutubu. Amina. Tukisha tubu tujiandae kwa sababu Yesu anakuja upesi. Amina. Tuishi katika utakatifu. Tuishi tukijua Yesu anakuja. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tudumu katika kutubu. Tuishi katika utakatifu wote, tukijiandaa kwamba yeye aliyetumwa anatupenda. Amina. Na alikuja kutuletea upatanisho. Amina. Na anatuponya na anatupenda bure. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naelewa na Mungu. Wangapi mnanielewa? Mnanielewa kweli? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri?
Amen.
Mnanielewa? Ni saa ya uponyaji wa wote wenye magonjwa yote. Sawa? Sawa? Ni uponyaji wa magonjwa, lakini nakusihi wewe uliokwisha kuponywa na wewe utakayeponywa, dumu katika imani ya kweli. Amina. Muamini Yesu aliyekufia msalabani, usiamini kitu kingine. Amina. Nakushauri, ukitaka kutembea na Mungu usiamini dini, usiamini mtu, usiamini dhehebu, muamini Yesu aliyekuponya. Amina. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu. Amina. Amini yeye aliyekufia msalabani Na ukubali kujifunza kwa ukweli habari zake. Amina. Tulizaliwa kwenye dini, si ndio? Lakini dini zingine kama mimi niliyotoka haikutupatia ukweli kuhusu Yesu. Amina. Ila ilitufundisha zaidi matakwa ya dini. Amina. Tumezaliwa zaidi, wengine tumetoka kwenye dini tukaingia kwenye madhehebu. Madhehebu yakatutengeneza wakati mwingine kutufundisha misingi ya madhehebu, si sawa? Lakini wakati mwingine hatukupewa kujua ukweli. Amina. Kinachokupaswa ni kujua ukweli wa mbingu. Amina. Na matakwa yeye matakwa ya Mungu aliyemtoa mwanae wa pekee ili katika yeye upate uzima nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tafuta kumjua sana Yesu, tafuta kumjua sana Mungu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho kitakachokusaidia. Mimi hapa, huyu ambaye amewatembelea kuwaponya, sijawaeleza habari za dini, si kweli? Sijawaeleza habari za dhehebu. Amina. Nimewaeleza habari za Mungu Mwenyezi na kwamba uponyaji unatoka kwake. Amina. Na yupo aliyetumwa. Amina. Katika yeye ili ulimwengu upate kujua kwamba ni yeye aliyetumwa. Amina. Na yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuhukumu ulimwengu, na ndiye mwenye mamlaka ya kuokoa, ndiye mwenye mamlaka ya kuponya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiye atakayewahukumu wafu, walio wazima na walio wafu. Amina. Kwa hiyo tukubali mioyo yetu kudumu katika toba, kudumu katika utakatifu na kukubali kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wananielewa vizuri? Itakusaidia sana, itakusaidia sana, itakusaidia sana, itakusaidia sana, itakusaidia sana. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 15 mstari wa 29 hadi 31. Naomba aliyepata asome tafadhali.
Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 29 hadi 31 na unasema, Yesu akaondoka huko, akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakamwendea makutano mengi, wakamletea viwete.
Unasikia, ngoja, nenda taratibu, nenda taratibu. Neno la Mungu tunakwenda taratibu, watu waelewe, wanapaswa waelewe. Huyo ni Yesu, si ndio? Amesema anza mwanzo, watu waelewe. Kuna wengine hapa waandiki hawajaja na daftari ili waelewe sasa kwamba tunazungumza habari za nani. Nenda kusoma.
Mathayo 15 mstari wa 29
Ndio.
Yesu akaondoka huko.
Huyo ni nani jameni? Huyo ni nani? Nimewaletea habari za nani? Huyo ni nani tunasoma habari zake? Hebu sikiza vizuri, enda kusoma.
Akafika kando ya bahari ya Galilaya.
Akafika kando, alikuwa anatembea kama ambavyo unaona anatembea. Naenda vijijini na mijini, napeleka habari za huyu Yesu. Umeona? Nimeona watu wengi wakifungua na kuponywa. Amina. Ninapeleka habari za huyu Yesu kila mnaposikia kwenye ziara mbalimbali, na hata nikimaliza hili kambi na ziara, si ndio? Mbali mbali, napeleka habari za huyu aliyetumwa, si ndio? Na nawahabarisha watu kwamba yepa aliyetumwa anarudi kulichukua kanisa. Amina. Anakuja kuwanyakua watakatifu. Amina. Tubuni na tugeuke. Amina. Tuishi katika utakatifu kwa sababu anarudi aliyetumwa. Amina. Enda kusoma.
Akapanda mlimani akaketi huko.
Akapanda mlimani, huyo ni Yesu eh?
Wakamwendea makutano mengi.
Walimwendea makutano, sema makutano.
Makutano.
Sema makutano.
Makutano.
Ninawasihi kwa jina la Yesu. Kwenye hili kambi wakusanye watu walete. Amina. Waambie watu waje. Na wewe njoo na mwingine, na wewe njoo na mwingine. Amina. Yesu yupo kuwahudumia. Amina. Yesu yupo kufanyaje? Kuwahudumia. Samahani, kabla hatujaendelea, kuna mtu anasumbua na miguu miwili hii. Utaendelea tu, lakini acha tufanye kile ambayo hii miguu mniangalie, hii miguu miwili kutoka huku huku, yani hapa hapa kushuka chini, hii miguu inakuwa ni kama inakufa gaza wakati inaishiwa nguvu. Huyo mtu yuko wapi? Kimbia mara moja. Hii miguu miwili kutoka hapa kwenye magoti kushuka chini, wakati mwingine hii miguu inakuwa ni kama inapoteza nguvu. Kimbia hapa mara moja. Na waletea habari za Yesu. Hii miguu miwili yote miwili kutoka hapa kushuka, wakati mwingine inakuwa ni kama inaishiwa nguvu au kama ina paralyze. Naomba uje ikamate hiyo miguu yenu, kamateni miguu hiyo. Huyu aliyetumwa ndiye anayenionyesha matatizo yenu. Shika mama, inama tu, usiogope. Ukishakuja hapa uanguke hapa. Shika tu, mshike kwenye magoti, shika kwenye magoti.
Kama huwezi kushika miguu, kama unaweza kushika huku ni nzuri zaidi. Kama huwezi kushika huku, shika magoti. Shika magoti. Bwana Yesu, ninakushukuru. Umenipa nafasi ya kuendelea kueleza watu habari zako, lakini unafunua mateso yao kwa sababu nimekutambulisha katika nguvu ya uponyaji. Watazama wakina mama hawa, miguu yao imewatesa, imewasumbua, wamekuwa na hali ya ganzi, wamekuwa na hali ya kukosa nguvu. Lakini sasa siku ya leo, Mungu wa Eliya, Yesu mwana wa Mungu, Yesu uliyetumwa, umeonea huruma ili watoe kwenye mateso haya na kuruhusu sasa katika mamlaka ya heshima ya jina lako ukawaguse. Mguso wako kipekee kwenye magoti, mguso wako kipekee kwenye mifundo, mguso wako pekee kwenye mishipa, mguso wako pekee kwenye nyama, mguso wako pekee kwenye miguu, mwili wote, na ile hali ya kuparalyze, hali ya kuishiwa nguvu, kwa jina la Yesu toweka. Haya, achia, achia, simama, simama, simama. Haya, piga miguu yenu chini, piga miguu yenu, angalia tu, angalia ile hali, ile hali imeondoka tayari. Angalia, angalia, angalia tu, piga miguu kwa nguvu, fanya hivi kwa nguvu tu. Ilikuwa ikoje miguu yako?
Yaani huwa inanisumbua kama unakuta kama msuli unakaza. Unakaza kuanzia huko chini unaishia kwenye magoti.
Kwenye magoti. Na huwa huko.
Ila zaidi huu.
Zaidi huu. Hebu piga sasa. Umesikiaje sasa? Sasa hivi unasikia?
Sasa hivi sioni hayo.
Haioni. Imeondoka. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Patia Yesu makofi na vigelegele. Wewe ilikuwa ikoje miguu?
Nasikia ganzi kwenye magoti, vidole hivi.
Kwenye vidole. Ulikuwa unasikia ganzi au mpaka sasa hivi unasikia? Haya, piga miguu yako chini. Kwa sababu unasikia vizuri. Ilikuwa na ganzi. Na umu ilikuwa na shida gani? Ilikuwa ni ganzi. Oh. Lakini sasa hivi unapopiga miguu yako kwa nguvu, unasikiaje? Unasikia vizuri. Mpatie Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Mshukuruni Mungu, mwende mkaketi. Bwana amakumbuka, amakumbuka. Endelea kusoma, endelea kusoma. Hizi ndio nazo habari, ndio nawaambia. Na waeleza yeye aliyetumwa. Amina. Utamwamini nani kama usipomwamini huyu? Amina. Ambaye anawaeleza habari zake, anakuja mwenyewe ili mumsadiki kwamba ni yeye, sio mwingine. Amina. Siwaletee habari ya dini hapa, nawaeleza habari ya mbingu, habari ya yeye aliyetumwa. Amina. Amina. Nilipokuwa kwenye Tanga, aliniambia kuhusu siku ya leo. Amina. Haya nimwambia, ameyarudia mara ngapi? Alisema nikiwa Tanga na alisema nikiwa Msonge ziara ya mwisho. Sawa? Na amesema leo asubuhi. Amina. Na sadiki kila kwamba siku ya leo atafanya nini. Na nawaambia kwamba leo atafanya nini, mtayaona yote. Amina. Nimewambia atawaponya. Si mnaanza kuona, si mnaona uponyaji? Nimesema atawabariki. Amina. Kwa hiyo mtegemee baraka, si ndio? Nimesema leo kuna uponyaji wa magonjwa ya ajabu. Kuna watu wataponywa leo kihistoria. Amina. Amenionyesha. Sawa? Na nimewaambia hivi, kuna watu watabarikiwa kuanzia leo, historia maisha yako itabadilika. Amenionyesha kuna watu hapa, mpaka wanawake nimewaona hapa wakibadilika siku ya leo. Kwa hiyo kama utasadiki na haya yanatokea mbele ya macho yako, una heri. Amina. Kama hutoamini ni wewe tu, si ndio? Na naposema uponyaji wenu wote inamaanisha ni kweli. Amina. Endelea kusoma.
Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete.
Barikiwa. Asante. Barikiwa.
Wakimletea viwete, Vipofu.
Ndio. Wakamletea, usikie point. Walimletea nani? Walimletea Yesu nini? Viwete. Sema walimletea
viwete.
Nimewambia hivi kwenye kambi hili, mkitaka kuona maajabu walete viwete. Walete vipofu. Enda kusoma. Wakamletea vipofu. Amina.
Wakamletea. Na wewe mletee. Amina. Kama kuna viwete huko walete, kama kuna vipofu walete, kama kuna viziwi walete, kama kuna nini walete kwa Yesu. Haleluya, ili Yesu ahudumie. Haleluya. Tulipokwenda Msonge walisema wanaleta watu. Amina. Gari ya kwanza inaowachukua leo mpaka dakika sasa imeshajaa. Amina. Lakini walisema wana wagonjwa walioshindikana kwenye majumba yao wanawaleta. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nawasi watawaleta watu ambao ni wagonjwa, si ndio? Na nyinyi huku mnao, si ndio? Yesu alimletea wagonjwa, amina. Walimletea vipofu, walimletea viwete, na nyinyi walete. Amina. Hili kambi la siku 7 lina mtembeleo usiokuwa kawaida. Amina. Kuna mtembeleo usiokuwa kawaida. Amina. Kama mnavyoyaona hivi, nendeni mkawaeleze mliosikia na kuyaona. Amina. Kwamba ni kweli Yesu yupo na anatenda. Amina. Alafu uponyaji wake ni bure. Ukienda mahali popote, nikutahadharishe. Ukienda kwa mtumishi yote, kabla hajakuomba, kabla hajakuombea akataka sadaka. Jiulize, Yesu kabla hajaombea alitaka sadaka? Jiulize tu. Yesu kabla kidogo, alafu niombee maji, alafu utatumia haya maji, alafu ndio unywe au ndio utapona. Jiulize kidogo, jiulize tu mwenyewe. Wewe mwenyewe jiulize tu. Mara nyingi watu tunadanganywa kwa sababu hatujui neno. Amina. Lakini nataka niwaambieni, soma Bible. Amina. Elewa ukweli. Hizi ni siku za mwisho. Elewa ukweli. Amina. Ishi kwenye huo ukweli. Haleluya. Ponyaji ni wa bure. Yesu alipa gharama msalabani. Alitumwa na Mungu kuja kutusaidia sisi tusiyefaa. Amina. Sisi tusiyefaa, tuliooza, Mungu akatuonea huruma, akamtoa mwanae kuwa sadaka ili sisi tupokee uponyaji bure. Amina. Lakini kama wengine wanauza ni sawa tu, lakini unawaambia iliyo kweli, uponyaji ni bure. Amina. Walete. Unasikia Yesu alimpelekea vipofu, walimpelekea viwete, hakuwatoza hela. Amina. Hakuwauzia uponyaji, walipokea uponyaji bure. Sawa sawa. Mtapokea baraka za Mungu leo, mtapokea uponyaji bure. Amina. Na ninachowaambia, ndio maana Bwana akishaniambia, nikija nikitaka Bwana kwanza huduma namuuliza tunaanza na nini? Kwa sababu Bwana akiniambia leo utafanyika vitu fulani, si ndio? Lazima ujue mtumishi wa Mungu na nyinyi mlioko hapo, si ndio? Lazima ujue ni kipi kinaanza, si ndio? Hawezi kusema leo nitabariki watu wangu, nitaponya, alafu huwezi kwenda navyo vyote. Mungu anafanya kimoja baada ya Mungu huwa achanganyi mission. Muelewe hiyo kitu, si ndio? Huwa achanganyi. Kwa mtumishi wa busara, mtumishi yote mwaminifu, lazima umuulize Mungu. Amina. Ulisema leo utafanya mambo mangapi? Mawili au matatu. Kinaanza kipi? Tuko sawa? Yeye akwambie kinaanza kitu gani?
Mabubu, vilema.
Anasema mabubu. Sema mabubu.
Mabubu.
Usiwaache mabubu nyumbani. Amina. Sema vilema.
Vilema.
Manake ni wale ambao wamepinda miguu, si ndio? Walete. Walimpelekea Yesu, na waliompelekea Yesu ni watu kama wewe. Amina. Lakini waliweka uthamani, wakajua huyu ndiye aliyetumwa kwa ajili yetu. Amina. Ngoja tumpelekee matatizo yetu, ngoja tumpelekee wagonjwa wetu. Amina. Mletee Yesu wagonjwa wetu. Amina. Mletee Yesu vilema wetu, mabubu, mletee. Amina. Naye atawaponya bure kabisa. Amina. Enda kusoma.
Na wengine wengi wakawaweka miguuni pake akawaponya.
Wasema, na wengine, anaposema na wengine wengi, maana yake na wengine wengi, si ndio? Sema na wengine wengi. Kwenye wengine wengi ndio kuna magonjwa mpaka ya ndoa, mpaka ya familia, mpaka ya kiuchumi, mpaka ya elimu, mpaka ya kutokuzaa, ya kutokuolewa, magonjwa yote, ndio? Na wengine na magonjwa mbalimbali mengine ambayo hayatajwa. Maana yake na mengine yote, si ndio?
Na wengine wengi walikwenda kwake kwa sababu wanahitaji uponyaji wa nani? Kwa mnaweza mkaelewa sasa. Mnaelewa vizuri sasa? Mnaelewa vizuri? Mnaelewa? Na nyinyi mletee. Amina. Huu mwaliko wa kambi sio wa mwanadamu. Niliwaambia Jumapili sikufanya maombezi, ndio? Niliwaambia, niliwaombea uwezesho. Amina. Si kweli? Lakini nikamwambia Jumapili itakufanyika hivi na hivi, si ndio? Si mnaona? Leo haya niliyowaambia yatatendeka. Lakini kuanzia kesho, hii wiki ya kesho itakuwa ni ya pekee. Kutakuwa kuna mtembeleo usiokuwa kawaida. Amina. Historia za maisha watu zitabadilika. Amina. Na wahakikishie iliyo kweli. Kama kuna kambi upaswi kulikosa ni hili. Lakini kama kuna watu mbalimbali waalike, walete. Amina. Waalike. Hili ni kambi la pekee. Naelewa Mungu anatangulia kusema kabla ya jambo. Amina. Wangapi wameelewa? Na huu ni uponyaji wa mbingu. Huu sio uponyaji wa mkono mwanadamu. Huu ni uponyaji wa Mungu mwenyewe. Umeruhusiwa kwa ajili yenu. Baada ya hapa nitawatambulisha Mungu anayekwenda kuwapa baraka, na nitaruhusu baraka za Mungu, ataruhusu baraka zake. Kwa hiyo yoyote anayotaka, unataka uponyaji gani wewe unajua. Amina. Bwana amenitaka nifafanue uponyaji.
Yesu tu.
Sikustahili hata kidogo.
Sikustahili hata kidogo.
Uponyaji wa pekee na wa ajabu.
Uponyaji wa pekee na wa ajabu.
Ambao unauruhusu kwangu siku ya leo.
Ambao unauruhusu kwangu siku ya leo.
Ni kweli nimeonewa sana.
Ni kweli nimeonewa sana.
Ni kweli nimeteseka sana.
Ni kweli nimeteseka sana.
Lakini sikupata msaada.
Lakini sikupata msaada.
Ila nimekuja kwako leo.
Ila nimekuja kwako leo.
Kwako Yesu, mwana wa Mungu.
Kwako Yesu,
Kuna msaada wa kweli. Kuna uponyaji wa kweli. Kuna mtembeleo wa kweli. Uniguse siku ya leo. Ninakusihi, ninakusihi unitembelee kwa kadiri ya mateso yangu, kwa kadiri ya magonjwa yangu, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo. Ni wewe ulionena na mtumishi wako, ukimuonyesha mateso yangu, ukimuonyesha magonjwa yangu, naye akatii, akatuletea habari ya kwamba siku ya leo ni siku ya uponyaji wangu. Naomba uniguse, naomba uniguse, naomba uniguse, naomba uniguse, naomba uniponye katika jina la Yesu. Yesu.